Sheria mpya ya kudhibiti mitandao ikatumiwa kuwazima wanaotofautiana na sera za serikali na kuhujumu haki za kimsingi za Wakenya. Kwenye kikao na wanahabari, maaskofu hao wamesema kuwa kuna haja ya sheria hiyo kuangaziwa upya na vipengee kandamizi kufutiliwa mbali. Na kama anavyoripoti Mary Kyallo, maaskofu hao wanasema kuwa sheria hiyo ilipitishwa kwa haraka na bila umakini.
Takriban mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya kudhibiti utumizi wa mitandao ya mwaka wa 2024, sheria hiyo tata imeendelea kupokea upinzani mkali kutoka kwa Wakenya, wa hivi punde wakiwa maaskofu wa kanisa Katoliki ambao wanasema sheria hiyo itatumika kuwazima wanaopinga sera za serikali kuu.
It seems that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act can be abused to silence government critics.
Wakizungumza kwenye kikao na wanahabari, maaskofu hao wamesema kuna haja ya sheria hiyo kuangaziwa upya na vipengee kandamizi kuondolewa.
Kenyans have raised substantial concerns about the amendments which were signed into law. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect.
Maaskofu hao wa kanisa Katoliki ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kutetea masuala yanayohusu Wakenya wameibua hofu kuhusu deni kubwa la serikali ambalo halijalipwa kwa hospitali za kidini kupitia iliyokuwa bima ya kitaifa NHIF na bima ya sasa ya SHA.
Arrears owed to our institutions. First, under NHIF, we must insist, lest the government forgets, the money owed to our institutions under NHIF are huge sums of money. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals.
Wamedokeza kuwa bima ya afya ya SHA imefanya kazi kwa baadhi ya Wakenya, ila wamekiri kuwa bado kuna changamoto katika maeneo mengine nchini.
Benefits of the new Social Health Authority SHA medical scheme has been greatly advertised. For sure, many people have received treatment under the new SHA coverage in many hospitals, for which we are so grateful. However, the medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid for the service they provide to the patients.
Mary Kyallo, Undugu TV.